Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So pale KCA kuna graduation. But sasa kuna wale wasee huuza maua, manini, wale hawkers fulani. So nimeona wamekuwa arrested.
Pause, pause, pause.
Mtu yoyote mwenye anauza hizi gifts za graduation anakuwa arrested, mtu yangu. Naona mapolisi wako hapo wengi tu na Land Cruiser wanawa arrest. So mi nashangaa. Okay, sijui reason of arrest, but reason of arrest inaonekana ni kuuza hizo vitu. So mi nashangaa sana kuona wanashika msee mwenye anajaribu kuhustle. Unaona, kumbuka huu ni msee amejitolea capital yake, akaamua acha mi niuze hizi graduation gifts, of which tu ni flowers nini. Unaona hizo hata si vitu za bei zenye utasema huyo msee anajisustain vizuri. Na maisha huyo msee already anateseka, ndio maana ana hustle. Unaona, so sijui polisi wanadai hao wasee wafanye nini. Juu ukikataza huyo msee kuuza hizo ma flowers, hizo vitu zenye ana afford, huyu mtu anaweza kungoja gizani ya kuibii. So sijui kama mna provoke hivi wasee ndo wawaibie, ndo tena muwashike ama muwaue ama rada gani. Unaona, juu mi na expect wale wasee niliwaambiwe tokeni hapa. Unaona, ama wafukuzwe. Kuwashika, kuarrest, kushika mtu majekjek unamuingiza ndani ya nini Land Cruiser juu makosa kama kuuza nini. Unaona, siko baya, lakini mimi ningekuwa wasee, tuseme polisi akuja anishike hivyo, like ni arrest kwa makosa ya maana. So ningefanya hapo kitu yenye ingeleta saa makosa ya kuniarrest, lakini si ati hawking, mti yangu. Hadi kama mmetumwa nyinyi kama polisi, unajua nyinyi ni watu tu wakubwa tu wazee, mko tu na miaka mnazeeka, then umetumwa na mtu ende uarrest. So ukifika pale ambia wasee hii area maybe iko prohibited, hamfai kuuzia hapa maybe, kama ni hivyo ndo mmeambiwa. Juu mtu grown up ukiambiwa fanya kitu una question, mnatuangusha.